Maafisa wa polisi katika kaunti ya Mombasa wametibua maandamano yaliyoandaliwa na makundi mbalimbali ya vijana kulaani vita na mauaji yanayoendelea katika ukanda wa Gaza. Wakiongozwa na mwanaharakati wa vijana Mohamed Husni, vijana hao waliokongamana katika eneo la Pembe za Ndovu wameapa kususia bidhaa za washirika wa nchi ya Israel hadi pale nchi hiyo itakapositisha mashambulizi.
Viva Palestine, viva! Viva! Viva Palestine, viva! Viva!
Kama vijana tumeweza kujitokeza leo na kuweza kuongelea swala hili. Watu wamefanya karibu protest 100, lakini tunasema kama vijana hatufai kuja mbele kufanya 100 protest ndio watu waelewe kuwa Palestine wanauliwa ama vijana wanaonewa, ama mji wao wanapokonywa. Hii ni tukifanya hivi inamaanisha kuwa humanity imefail totally. Kwa hivyo sisi kama vijana tumeshikana kwa amani, tumenotify police hapa Kenya, hapa Mombasa ya kuwa tunafanya a peaceful procession kwa kuweza kusimama na ndugu zetu wa Palestine.
Kwa upande wake, afisa wa masuala ya dharura katika shirika la utetezi wa haki za kibinadamu nchini, shirika la Muhuri, Francis Auma, amekosoa polisi kwa kuzima maandamano hayo, akisema ulimwengu mzima kwa sasa unaandamana ili kushinikiza kusitishwa kwa makabiliano kati ya Israel na Palestine.
Tuko hapa solidarity na dunia nzima kuhusiana na masuala ya Palestine. Tuwaona yanavyoenda sivyo, hakuna kuzingatia haki za kibinadamu. This is wrong. We have the law and the rule of law should be followed to the letter. Nchi ya Kenya iko na katiba na lazima tufuate katiba yetu. Tuko na haki ya kuandamana. Kwa hivyo watu wajitokeze kimasumasu. Wanavyofanya Waisraeli si sawa, wamekeuka haki za kibinadamu na hamna lolote. Wataandamana na njia zote za kiamani na njia za kisheria. Ni kweli ama si kweli? Free free Palestine! Free free Palestine! Free free Palestine! Free free Palestine!
Hata hivyo, naibu afisa mkuu wa polisi wa kituo cha Urban, Mrinzi Nyawa, amesema polisi katika kaunti hiyo kamwe hawataruhusu maandamano ya aina yoyote ile katika kaunti hiyo kutokana na makali ya virusi vya korona.
Na sahihi kwa heshima, mimi ninawaheshimu sana. Maana kama siwaheshimu ningekuja na rungu na tear gas. Lakini ninawaheshimu sana. Kwa hivyo kiongozi wenu kama na any grievance, mimi ndio deputy OCPD wa Mombasa. Kuna wakubwa, kuna county commander, kuna regional commander, kuna regional commissioner, kuna county commander. Badala mfanyane hapa na magonjwa haya ya corona ambayo mnajua ni dudu la ulimwengu, viongozi wenu waende kule waongee na wataongeleshwa. Mimi langu nimekuja kama deputy OCPD ama sub county police commander, maana mambo ikiharibika mimi nitaulizwa.
Ukiripotiwa nami Tom Fondo 001 Mashinani, Fontech TV.